Ujue kwamba huyu yuko kwa muda huu yukoje kichwani, eh? Dube nafasi tatu nne tano unakosa, lakini Dube tumemzoea naye yule nafasi tano anapata moja. Na ndio kiasi siku namwambia engineer, namwambia GSM, tafuteni namba 9 ambaye yuko makini. Dube kwa kweli Dube atokee benchi au tumemchoka kabisa kabisa. Dube kwa kweli yani mchango wake unatosha. Katufanyia kazi nzuri tunatosha. Kwa hiyo sasa ni muda sasa kwenda Namungo, kwenda Pamba, kwenda Coast, kwenda hata Simba huko, atuachie timu yetu. Muda wenyewe umefika.
Mbona imekuwa mapema sana kumkataa Dube?
Uwezo wake yani pale ndo kaishia, hana jipya zaidi ya pale. Unajua hana jipya zaidi ya pale. Mimi nimekwambia, yale magoli yalikuwa nakosa, hata kama leo uwe mlemavu miguu una, lakini magoli unafunga yale. Yale ukate mguu, uwe na mguu mmoja, basi huo mguu mmoja utafunga. Lakini anakuta anapiga nje, yani kama goli lingine hata kipa hayupo, akapiga nje. Mimi nilishangaa sana. Pale ndipo nili tatizo hili. Kwa hiyo bwana, mimi nilikuwa naomba viongozi wamwangalie. Kwanza watafute namba 9 ambaye gologeta hatari. Sawa bwana, kama Mayele. Watafutie mtu kama Mayele. Hawa mchongo mchongo hapana.
Depu si
Ah, depo bado na nyie. Tunataka kama Mayele au kama yule alikuwa Simba Kagere. Hao ndio magologeta hao walikuja Tanzania ambao nimegundua mimi ndio nimeona kwamba hao ndio wafungaji walikuwa hatari. Sio mfungaji wa ajabu ajabu, wale wafungaji wa timu ndogo. Sawa? Hao kina Dube kina nani hao wafungaji jamani wa timu ndogo.